Harmonize ameweza kudondoka na caption ndefu sana baada ya Abubakar Kunenge kuweza kukubali kuwa mlezi wa timu nzima ya Konde Gang, yaani nikimaanisha wale wasanii wote ambao wanapatikana katika lebo nzima ya Konde Music Worldwide. Of course ameweza kuandika caption ndefu sana, caption ambayo ina maelezo yake ya kujitosheleza, inajielezea ni kwa jinsi gani ambavyo yeye ameshukuru kwa Abubakar Kunenge kuweza kumpokea, lakini yeye pamoja na timu yake nzima. Hapa nikiwa namzungumzia Ibra, nikimzungumzia Jembe ni Jembe, Mjerumani, kuna Chidi, kuna Kill kule, kuna pia vile vile Country Wizzy, kuna na wengine pia ambao wapo katika lebo nzima ya Konde Music Worldwide. Of course tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo watu wengi pia wameona hichi kitendo ambacho wameweza kukifanya Konde Music Worldwide ni kitendo ambacho pia kinatuaminishia kabisa kwamba kuna hatua kubwa ambayo inakuja kwenye jamii yetu. Of course Harmonize ameweza kuandika haya hapa, mimi nataka nikunukulie kutoka katika akaunti yake ya IG. Ameandika haya na kunukulia: Harmonize TZ, kipekee kabisa ningependa kumshukuru Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kututeulia RC Abubakar Kunenge aendeleze pale walipoishia viongozi wetu wengine watukufu waliopita. Akaweka kimoji cha kushukuru katika harakati za kuikuza na kuing'arisha Dar es Salaam. Tunaamini Dar es Salaam ni jiji kubwa na lenye dhamana kubwa, mipango mingi ya maendeleo. Nitakuwa sijakosea sana nikisema ndio sura ya taifa hili, achilia mbali shughuli nyingi za kiutendaji. Sambamba na hilo, kuna kina sisi vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Bila kupepesa macho, tunahitaji mtu wa kutuongoza, kutusimamia na kututetea na kuturekebisha pale tunapopoteza, ili tuweze yafikia malengo yetu ya kuzisaidia familia zetu maskini. Isitoshe tu kusema tumepata mlezi na msimamizi wa usalama pamoja na maendeleo yetu, Abubakar Kunenge. Kazi ziendelee, wana Dar es Salaam tujivunie. Hiyo ilikuwa ni day 2 meeting na mlezi wetu wa Konde Gang New Dar es Salaam, afaka kimoji cha makopa, yani cha moyo, moyo wenyewe bwana ukiona wakawaka manyota nyota. Hii ikimaanisha kabisa kwamba ni hatua nzuri ambayo Konde Music Worldwide wameweza kupiga. Ye mwenyewe amesema kabisa ya kwamba wamepata mlezi wa Konde Gang kwa upande wa Dar es Salaam na ni New Dar es Salaam. Kuna mengi haya yanaashiria kwamba yanaenda kufanywa na Konde Music Worldwide, lakini wakiwa pamoja na RC Abubakar Kunenge, ikiwa pia ni hatua kubwa sana ambayo imeweza kupigwa katika industry nzima ya mziki, tukiona utofauti mwingi sana ambao umeweza kutokea. Watu wengi sana walikuwa na mitazamo tofauti kulingana na hiki ambacho kiliendelea, lakini sasa Abubakar Kunenge kama yeye pia naye aliweza kuandika caption hii hapa ambayo pia iliweza kutufafanulia zaidi yale mengi ambayo yaliendelea kati yake yeye pamoja na timu nzima ama lebo nzima ya Konde Music Worldwide, naye akaweza kuandika haya hapa baada ya Harmonize kuweza kudondosha ile caption yake. Naye pia Abubakar Kunenge aliweza kuandika haya hapa, mimi nakunukulia: leo nilitembelewa na msanii Mr. Rajab Abdul aka Harmonize at Harmonize TZ na timu yake nzima ya Konde Gang. Asanteni sana kwa kunitembelea na hongereni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuburudisha, kuelimisha, kuhamasisha maendeleo na kuitangaza Tanzania yetu. Kama ambavyo rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amekuwa bega kwa bega na wasanii. Ofisi yenu ya mkoa itaendelea kushirikiana na wasanii wote, kwani inatambua mchango wa tasnia ya sanaa kwa maendeleo ya mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Akaweka @JembeNiJembe, @Mjerumani255, @IbraTZ, alafu akaendelea sasa kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo kile ambacho kimeweza kufanywa na timu nzima ya Konde Gang ama Konde Music Worldwide ni moja pia kati ya kitu ambacho amekukubali na ameweza kuelewa mengi ambayo wao wanadhamiria kuyafanya. Hii pia imeleta taswira mpya kwa wanajamii kuamini kabisa kwamba kumbe wasanii wanaweza wakaleta chachu ya maendeleo katika jamii na kufanya vitu vingi sana vya kitofauti katika jamii inayowazunguka. Si kwamba tu wasanii kama ilivyo tafsiri ya wengi ambao hawajui nini ambacho kiko ndani ya wasanii, kwa vile tu ambavyo vingi vilivyofanywa huko nyuma na wasanii wachache viliweza kuchafua tasnia nzima ya sanaa na wasanii kwa vile ambavyo wao walikosea tu kidogo, waliteleza kwa kufanya. Lakini hii sasa tafsiri ya kuona kabisa kwamba Abubakar Kunenge Ameweza kushirikiana na wasanii sana sana wa kizazi kipya cha mziki kuweza kuungana kulijenga taifa la kesho. Basi watu wengi wamepata taswira na kuonyesha kabisa kwamba ndio wasanii wanaweza kufanya vitu vingi, wanaweza kushirikiana na serikali kuendelea kuikuza jamii, kuleta mchango mkubwa sana, kusaidia familia zetu za Kitanzania na kufanya vitu vingi sana vya kitofauti, na ndicho ambacho amekiorodhesha Abubakar Kunenge. Lakini pia vile vile ndicho ambacho amekizungumza Harmonize TZ kwamba mengi ambayo yamefanya wao waweze kufika na kuketi pamoja na Abubakar Kunenge RC wa Dar es Salaam ni moja pia kati ya mambo makubwa ambayo wanatamani kuyafanya katika jiji la Dar es Salaam. Tukumbuke kuna mengi sana ambayo Harmonize alikuwa anatamani kuyafanya katika jiji la Dar es Salaam, na kuna mengi sana ambayo aliahidi atayafanya lakini bado kuyafanya. Kuna ile Harmonize Konde Gang mgawa, kuna mambo mengi sana pia alikuwa ameahidi atayafanya. Maybe inaweza ikawa pia is the step ahead na vingine vingi ambavyo anataka kuvileta katika kuleta mabadiliko katika chachu nzima, sana sana katika jiji la Dar es Salaam, kwa sababu ndio target kubwa. RC ambaye umetoka kuzungumza naye anapatikana katika jiji hilo, ndiye msimamizi wa sasa hivi anaiwakilisha serikali nzima. Lakini pia vile vile tumeona ni kwa jinsi gani naye RC kuona sio kesi, kwa sababu msanii kama Harmonize ameweza kuonyesha mfano wa wasanii wengine wengi kwamba wasanii wanavyochukuliwa na mitazamo kwa watu wa nje kwamba ni watu ambao hawawezi kushirikiana labda na serikali au kuweza kufanya vitu vya kitofauti, basi ameondoa kabisa ile mitazamo iliyopo katika jamii yetu inayotuzunguka kwamba wasanii wanaweza kufanya vitu vingi sana katika serikali, lakini pia vile vile wanaweza kufanya vitu vingi sana ambavyo vitaleta chachu ya maendeleo katika jamii ambayo inatuzunguka na kuwa mfano wa kuigwa wa leo, kesho na kuijenga pia taifa la kesho. Of course umeona ni kwa jinsi gani ambavyo Harmonize ameweza kuweka kabisa wazi, ameweza kuweka in public kabisa kwa mengi ambayo wameweza kukaa na kuzungumza, though hawajaweka mezani wala hawajaweka in public maybe walizungumza vitu gani, lakini tumeona maongezi na hayo yote ambayo wameyafuata basi ni ili tu waweze kuongozwa vyema, wakuwe kwenye maadili, wafanye vitu vingi ambavyo vitakuwa ni vya kuinua Dar es Salaam na kuinua vijana wa Kitanzania. Of course huwa tunasema siku zote kabisa kwamba vitu kama hivi ndivyo vitu ambavyo sisi tunavihitaji kwenye industry ya music. Tunataka tuone mabadiliko kutoka kwa wasanii, tunataka tuone vitu vingi ambavyo vinafanywa na wasanii, sana sana hawa kizazi kipya, ili tuweze kufuta taswira ya wale wasanii wa nyuma ambao walikuwa wanaonekana labda wasanii ni moja pia kati ya watu ambao hawawezi kabisa kuleta mabadiliko kwenye jamii, wanachochea labda kuondoa nidhamu na vitu vingine vingi ambavyo wao basi walikuwa wakitupiwa lawama wao tu. Lakini kwa sasa hivi tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo sanaa sasa hivi sana sana katika industry ya music imekuwa ni chachu ya maendeleo na mabadiliko makubwa sana katika taifa hili la Tanzania, sana sana kwa upande huu hapa ambao sasa hivi tumeona wasanii wengi wanajikita kufanya vitu vingi sana ambavyo pia vinakuza uchumi wa Kitanzania, lakini vinaleta pia mabadiliko, na kama ilivyo tafsiri ya wasanii kwamba ni kioo cha jamii, basi tunazidi kuona ni kweli kwamba ni kioo cha jamii. Harmonize amekuwa ni msanii wa kwanza kuonyesha kabisa kwamba wasanii ni vioo vya jamii, na ndicho ambacho anaenda kukifanya sasa hivi, na ameweza kuungwa mkono kabisa na Abubakar Kunenge kwa kukubali kwanza kuwa mlezi wao, lakini pia vile vile kwa kukiri kabisa ya kwamba ataungana na kuendelea kufanya kazi na vijana na wasanii wote ili kuhakikisha kabisa kwamba wanakuza mziki, lakini wanaleta mchango, kwa sababu nao pia wanatambua mchango wa tasnia ya sanaa kwa maendeleo ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini na kwa taifa kiujumla. Mimi ni Tatena wako Ania, na hii ndio story ambayo sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii, na nimekujuza mengi ambayo ulikuwa uyafahamu ama pia ulikuwa umeyaona tu, lakini ulikuwa hujaelewa ile kindakindaki yamemaanisha nini. Nimekufafanulia, nimekuelezea nia na dhumuni kabisa la Abubakari Kunenge pamoja na Harmonize ama Rajab Abdul kuweza kuketi meza moja na timu yake nzima na management yake nzima na kuzungumza mengi. Hayo yote ni ili kuleta chachu na maendeleo katika taifa la Tanzania, lakini katika mji pia ama mkoa wa Dar es Salaam. Of course kesho nao pia ni siku. Cha muhimu sasa unafanya kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.